Na kwingineko, wanafunzi wa kidato cha nne wa mwaka 2024 watakabidhiwa vitambulisho vya maisha ili kujiandaa kwa mpito wao kuwa raia baada ya masomo ya sekondari. Katibu katika Wizara ya Uhamiaji Julius Bitok, ambaye alizindua shughuli hiyo katika kaunti ya Kilifi, amesema hatua hiyo itawaondolea dhiki inayowakumba wale wanaotaka kuendelea na masomo yao. Bitok amesema shughuli hiyo inayoendelezwa kwa ushirikiano na Wizara ya Elimu itawezesha wale wanaotaka kujiunga na vyuo vikuu kufanya hivyo, kwani stakabadhi hizo muhimu zitahitajika kwa usajili. Katibu huyo aliitumia fursa hiyo pia kuwahimiza Wakenya zaidi ya 400,000 ambao hawajachukua vitambulisho vyao kuhakikisha wanavichukua katika vituo vya huduma.
We did commit ourselves that school registration will be one of the priority areas we are going to use to ensure that we identify all eligible Kenyans who are turning 18 to be registered and be given Maisha card. So I'm happy today to announce that we have launched this program in Ngomeni Secondary School for the whole country. And we are encouraging all our stakeholders, all our teachers, all our county education officers, all our county commissioners, all the stakeholders in the registration arena to come together to be able to roll out this very important program so that we capture all our students while they are in school.